Pia nikaweza kushukuru sana wale sistangu walikuwa hapa last Sabbath, wako wapi? Happy Sabbath. Happy day. Nafurahia sana kuwaona. Ukiona wamerudi namna hivyo, kuna kitu ambayo wamepa, na hiyo ndio ujumbe ambao unafanya watu wakaweza kupata ukweli katika ulimwengu tunayoka. Pia nikaweza kushukuru sana kila mmoja ambaye amefanikiwa kufika, ya kwamba ni mzuri kwa sababu kuna yule ambaye hajafanikiwa kufika, na the reason is kuna matope. Kwa hivyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Last Sabbath tulijifunza mambo kadha wa kadha wakati ambapo tulikuwa hapa, haswa sana mambo ya afya, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu lile funzo hata wale ambao waliweza kuona kwa mitandao waliweza kuappreciate na wakasema ya kwamba kwa kweli shetani amefanya kazi kubwa sana ili kupotosha dunia. Kwa hivyo wale ambao wameweza kujua na kugundua ukweli wa Biblia, we have to appreciate the Almighty God kwa sababu ya ile nafasi ambaye ametupatia. Leo tunataka kuangalia kuhusu kitu kinachoitwa hekalu. What is the Church of God? Kanisa la Mwenyezi Mungu ni nini?
Ni nini?
Ili hata wewe unapotembea kule nje watu watakuuliza wewe ni mshirika wa kanisa gani, unafaa kujibu namna gani? Namna gani? Kwa sababu watu wengine sasa wanasema kwamba mimi ni wa Church of God, mimi ni Msabato GC, mimi ni wa Salvation Army. Which answer are you supposed to give to those people who are asking those questions? Lazima ukuwe na jibu. Aya, mwingine atakuuliza wewe ndugu ulikuwa Msabato, tulikuwa tunashiriki na wewe pale Diamond, mbona ulitoka? Lazima ukuwe na majibu kwa nini ulijitenga na kanisa la Wasabato ambao wako katika mfumo wa General Conference. Lazima ukuwe na majibu. Lazima ukuwe na majibu. Safari yetu inaanzia hapa. Mtumishi yule ambaye ako na The Spirit of Prophecy anifungulie kitabu 2SM 390.1 inasemaje?
2SM,
2SM 390.1 paragraph 1.
Wacha tufike.
USM
Na ikiwezekana unaweza nitafsiria mtumishi.
390.1.
390.1
Inasema Tutafsiri, maybe Steve aitafsiri ama ninaweza.
inasemaje? Kama hakuna tafsiri unaweza weka tu kwa Kiingereza itaeleweka.
Inasema 2SM 390 paragraph 1.
Yes.
The Lord has declared that the history of the past shall be rehearsed as we enter upon the closing work. Ya kwamba Mungu ametangaza historia iliyopita itajirudia tunapoenda kuingia katika kufungwa kwa kazi.
Ngoja kidogo. Mwandishi anasema ya kwamba historia inafanya nini?
Historia iliyopita inajirudia.
Inaenda kujirudia, sawa? Na anakubaliana na Biblia kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo jipya dunia Yale maneno ambayo yalikuwepo zamani ndio yale ambayo tunayaona wakati we, Na yale maneno ama zile vipindi ambazo tunasiona wakati wetu ni zile ambazo zilikuwe.
chini ya jua. Wakati wetu.
Haya, endelea na andiko mtumishi.
Inaendelea kusema every truth that he has given for these last days is to be proclaimed to the world. Ya kwamba kila kweli ambazo amepeana katika siku hizi za mwisho zinapaswa kutangazwa kwa ulimwengu.
Zinafaa kutangazwa kwa ulimwengu.
Kwa ulimwengu.
Na ndio maana tuko hapa na wale wengine ambao wako dunia mzima kupeana ujumbe wa wakati katika dunia kabla ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili.
Ujumbe. Mara ya pili.
Endelea.
Anasema every pillar that he has established is to be strengthened. Ya kwamba kila nguzo ambayo ameisimamisha inahitaji kutiwa nguvu.
Kila nguzo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka Inafaa Inafaa kutiwa nguvu.
kutiwa nguvu. Kutiwa nguvu.
Inafaa kutiwa nguvu. Mtu yeyote ambaye atakuja kuharibu nguzo yoyote ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka, Mwenyezi Mungu hawezi kupatikana pale, so long as umebadilisha misingi ya kazi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaondoka mahali pa. Endelea.
Anasema we cannot now step off the foundation that God has established. Ya kwamba hatuwezi tukaondokea misingi ama msingi ambao Mungu ameusimamisha. We cannot now enter into any new organization.
Yes.
Hatuwezi enda ama ingia katika mfumo mpya wowote.
Ngoja kidogo mtumishi. Hapa ameongea mambo mawili. Ya kwamba amesema ya kwanza amesema ya kwamba hatuwezi kuondokea misingi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka.
Ameianzisha.
Alikuwa ameiweka ama alikuwa ameanzisha. Hatuwezi kuiondokea. Hiyo misingi lazima itumishe imani yetu mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa dahari. Lazima tukue na hiyo misingi mpaka mwisho. Hatuwezi tukaiondokea misingi. Na hata Daudi anathibitisha ile maandiko akisema ya kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye anaondoa
Alama ya mipaka.
Alama ya mipaka iliyowekwa. Sawa sawa. Sasa kabla hatujaendelea, mtumishi, kwanza shikilia pale. Hebu nisomee hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ngapi? Ufunuo wa Yohana 14. Anzia mstari wa kwanza.
Inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake.
Wenye jina lake
na jina la Baba yake.
Arudi nyuma kidogo mtumishi, nipatie 14 mstari wa 6.
Na 6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine.
Kisha Yohana akaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi.
Kumbe huyo malaika kazi yake ilikuwa kuwahubiria wale ambao wanakaa katika nchi, lakini Biblia ya Kiswahili inaweka vibaya, inasema nchi. Tunapoongelea nchi ni kama nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, lakini unaposoma Kiingereza inafaa kusema earth, ni dunia mzima. Unaona? Ndio maana tunafaa kusoma Biblia ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo ukisoma Biblia ya Kiingereza inafaa kuweka the word earth. Kwa hivyo yule malaika alikuwa amebeba ujumbe ambao alikuwa anapeleka katika dunia Endelea na andiko.
nzima. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Na huyo malaika alikuwa anapeleka ujumbe katika kila taifa, kila kabila na kila lugha Na jamaa.
na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Huyo malaika akasema kwa sauti kuu, sikia,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Oh, kumbe wanadamu wanafaa kumcha Mungu na kumtukuza kwa sababu gani?
Saa ya hukumu imekuja.
Kumbe saa ya hukumu Imekuja.
Imekuja.
Sasa kwa nini huyo malaika aseme ya kwamba watu wanafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wameondokea misingi.
Misingi.
Na huyo malaika kulingana na The Spirit of Prophecy, ile kitabu ambayo tunasoma 2SM 390.1, kumbe tunafaa kushikilia ile misingi ambayo ilikuwa imewekwa na Mwenyezi Mungu bila kuiondokea. Malizia andiko.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Oh, kumbe wanadamu wote wanafaa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa nini malaika anarudisha watu waweze kumsujudia Mwenyezi Mungu? Kumbe watu walikuwa wameondokea ibada ya kweli ya kumsujudu Mwenyezi Mungu, wameanza kusujudu mnyama wa Ufunuo 13 ambaye anaitisha ibada yake dunia.
Duniani.
Watu wameanza kuabudu serikali ya Kiroma ama serikali ya kipapa.
Huyo ambaye anakaa katika hekalu la Mwenyezi Mungu ili kuinua nafsi yake ili akaweze kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu, ili kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumbe shetani kwa ujanja wake alikuwa ameondoa the mind of people katika kumwabudu, katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu, watu wameenda kumwabudu shetani. Ndio maana kumbe yule malaika anarudisha watu wakaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Malizia andiko, mtumishi.
8 inasema, Kisha mwingine malaika wa pili.
8 inasemaje? Sasa nataka muangalie hapa. Tumemalizana na huyu malaika wa kwanza, na hii ndio misingi ambayo Wasabato hawawezi kuondokea. Ujumbe wa malaika watatu. Ukijaribu kuondoa malaika wa kwanza, wa pili ama wa tatu, utakuwa umeingia katika ibada ya uongo. Ndio maana tunafaa kushikilia hizi jumbe tatu za hawa malaika watatu mpaka mwisho wa dahari, mpaka wakati ambapo Kristo atafanya nini? Atarudi. Sasa tumeshamalizana na huu ujumbe wa huyu malaika wa kwanza. Malaika wa pili anasemaje? Endelea na andiko.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli.
Akasemaje? Umeanguka, umeanguka Babeli.
Mji ule ulio mkubwa.
Mji ule ulio mkubwa.
Maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Twende.
Imeishia pale wa pili.
Imeishia pale. Kwa hivyo kumbe huyu malaika anasema ya kwamba Babeli imeanguka kwa sababu ilikuwa imewanywesha watu mafundisho ya uongo.
Uongo.
Wanadamu wote wameamini mafundisho ya Babeli ambayo haiko kwa Biblia. Unaona, watu walikuwa wameondokea misingi ya malaika wa pili. Kwa mfano, fundisho gani ambalo limeingia katika kanisa ambalo si la ukweli, limeletwa na Wababeli, the Trinity doctrine, ya kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, ukweli ambao hauwezi kuthibitishwa na maandiko. Utapoamini hilo andiko, utakuwa umeondokea misingi ya Biblia. Na ndio maana huyo malaika wa kwanza anarudisha watu katika ibada ya kweli, ibada ya kweli. Malaika wa tatu, mtumishi, malizia. Alafu turudi kwa quotation.
Inazidi kusema.
Yes.
9. Na mwingine malaika wa tatu.
Na mwingine malaika wa tatu.
Akawafuata akisema.
Akafuata akisema.
Kwa sauti kuu.
Kwa sauti kuu.
Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama.
Mtu yeyote akisujudu huyo mnyama.
Na sanamu yake.
Na sanamu yake.
Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Au katika mkono wake.
Au katika mkono wake.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Kumbe mtu yeyote ambaye atapatikana na chapa ya huyo mnyama wa nne ambaye anapatikana kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa kwanza, yeyote ambaye atapatikana na chapa ya huyo mnyama atakunywa katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Na haijalishi kama unajua ama haujui, kwa sababu ukweli imeshaandikwa kwa Biblia, lakini umeikataa.
Umeikataa.
Umeikataa. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atapatikana na chapa ya huyo mnyama atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa angalia ile ujumbe ambayo hawa watu jinsi walivyoondokea misingi ya ukweli. Unaweza geuza hiyo kamera kidogo, mtumishi, angalia hapa. Hii ni banner ambayo Mwenyezi Mungu hakuwahi iongelea katika misingi ya Biblia. Na tunaongea hadharani ili watu wa GC ambao wako katika umbrella ya General Conference mtusikie vizuri. Hiki kitu ambacho mumechora hapa haijawahi fundishwa katika Biblia. Hii ni uongo ambayo shetani ameleta katika imani ya Wasabato. Haijawahi ongelelewa katika Biblia. Ile banner ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amepatia Wasabato ni ujumbe wa malaika watatu ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ngapi?
14.
14 kuanzia mstari wa 9. Kuanzia mstari wa 6. Lakini hii katika Biblia na katika roho ya unabii haiko. Swali, mlitoa wapi haya maneno? Hii Wasabato ambao mko under GC, mlitoa wapi haya maneno? Haipo. Na ndio maana
Wacha tusome mahali walitoa.
Aha, soma mtumishi.
Inasema, Testimonies for the Church Volume 1.
Testimonies for the Church Volume 1.
577 paragraph 2.
577 paragraph 2.
2.
Soma.
Inasema, anasema, "That night I dreamed that I was in a battle Greek, looking out from the side glass."
Huyo ni Ellen G. White ambaye mnamwamini. Sikia jinsi anavyosema. Hayo ni maono ambayo alionyeshwa na Mwenyezi Mungu. Twende.
At the door and saw a company marching up to the house, two and two.
Two and two.
They looked stern and determined. I knew them well and turned to open the pillar door
Kumbe alikuwa aliwaona akawajua na akawa anataka kufungua mlango. Tuende.
To receive them,
Ili akaweze kuwapokea.
but thought I would look again.
Lakini alivyoangalia mara ya pili,
The scene was changed.
The scene was changed. Ama maeneo Ikabadilika ama ikabadilishwa.
Eneo ikabadilishwa.
Tuende.
The company now presented the appearance of a Catholic procession.
Oh, kumbe wale watu walikuwa wanafanana Na Wakatoliki.
Na Wakatoliki. One bore in his hand a cross.
Eti mmoja alikuwa ameshika nini?
Msalaba.
Kumbe mmoja wa wale watu ambao Ellen G. White aliwaona katika maono alikuwa amebeba msalaba.
Alafu anasema, another a reed.
Na mwingine Alikuwa amebeba reed. Reed ni nini kwa Kiswahili?
Mwenge. Mwale.
Ni mwale, mwale, mwale wa moto. Alikuwa amebeba. Tuende.
Anasema, and as they approached,
Lakini wakati ambapo walikuwa wanakaribia,
the one carrying a reed
yule ambaye alikuwa amebeba mwale wa moto
made a circle around the house,
alitengeneza mviringo katika nyumba,
saying three times,
akisema mara tatu,
"This house is proscribed."
Hii nyumba Imepigwa marufuku.
Imepigwa marufuku. The goods must be confiscated.
The goods must
Vyombo lazima vichukuliwe.
Vyombo lazima vichukuliwe.
Vyombo lazima vichukuliwe. Zile vyombo ambavyo viko katika ile nyumba lazima vichukuliwe. Kwa nini? Tuende.
Anasema, they have spoken against our holy order.
Oh, kumbe vyombo vinachukuliwa kwa sababu wameongea kinyume na
mpangilio wao mtakatifu.
Na mpangilio wao mtakatifu. Sawa? Sasa swali linakuwa ni, mtumishi umemaliza?
Ah, hiyo hata iko sawa.
Haya, sasa kumbe nyumba imetekwa nyara na vyombo lazima vichukuliwe, na hiyo nyumba imepigwa marufuku kwa sababu hiyo nyumba na wale ambao wako ndani wanaongea kinyume ama
Kinyume chao.
Eh?
Kinyume chao.
Ama wanaongea kinyume the holy order. Kuna kitu imeongelea pale Ya Wakatoliki, unaona?
Holy order ya Wakatoliki.
Which was the holy order ya Wakatoliki? Which was the holy order? Sunday worship.
Na Trinity.
Sunday worship is the holy order of the Catholic. So wao ndio walibadilisha. Ukisoma kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25. Sana sema ya kwamba na yule mnyama wa nne atakuja kubadilisha sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Sana sema namna hivyo. Na tukasoma katika hii kitabu ya Catechism. Hii ni ya Wakatoliki na muangalie vizuri. Inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliamuru watu wafanye kazi siku sita, siku ya saba iwe pumziko. Iwe pumziko. Si utafuta hapo mtumishi, hata uko na yako, angalia pale.
Ukurasa wa
Kuhusu amri za Mwenyezi Mungu. Ili tuthibitishe, msije mkachukia watu wa Present Truth kwa uongo, lakini mkatae ukweli kupitia kwa maandiko.
133 ama 127? 133.
Angalia huyo mnyama wa nne ambaye Danieli alisema ya kwamba atakaposhika mamlaka ya dunia atakuja kubadilisha amri za Mwenyezi Mungu. Na ni ukweli, ndio hawa wamesema ya kwamba kwa kweli ni sisi tulipatili, wakaondoa sabato ya Mwenyezi Mungu ambayo ilikuwa inafaa kutazamwa ama kutiliwa mkazo sana siku ya Saturday. Siku ya Saturday, ibada ya siku ya saba wakaipeleka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday.
Nasema
Twende.
Kitabu ni Katekisimu ya Maswali na Majibu, Inayotokana na kanisa Katoliki.
Inayotokana na kanisa Katoliki.
Ukurasa wa 133.
Ukurasa wa 133, sikia.
Amri ya tatu.
Amri ya tatu inasemaje?
inasema, Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Katika Agano la Kale, Mungu alitenga siku ya saba
Katika Agano la Kale, Mungu alikuwa ametenga siku ya saba
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu,
iwe siku ya pumziko kwa wanadamu wote,
kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
kama yeye mwenyewe Oh, kumbe Mwenyezi Mungu alifanya kazi ya uumbaji siku sita, siku ya saba akapumzika.
Akapumzika.
Na ndio maana akaambia wanadamu wote ya kwamba wafanye kazi siku sita, siku ya saba wapumzike kama yeye alivyopumzika, kama yeye alivyopumzika. Malizia andiko.
Inaendelea kusema, ilikuwa siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ilikuwa siku maalumu ya wanadamu
kusali na kumwabudu Mungu.
na Kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Katika Agano Jipya,
Katika Agano Jipya, sikia,
siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Oh, kumbe siku ya Bwana ilibadilishwa na ikawa siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili. Swali, haya maneno Wakatoliki wanatoa wapi? Wanaweza thibitisha katika maandiko, katika Agano Jipya Mwenyezi Mungu aliwahi badilisha siku ya ibada ikatoka siku ya Jumamosi ikaingia siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili? Hakuna. Kwa hivyo hawa ndio wale ambao Danieli alikuwa anatabiri ya kwamba yule mnyama wa nne ataposhika hatamu ya uongozi katika dunia atakuja kubadilisha sheria na amri za Mwenyezi Mungu, sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Na ndio hawa wamekubali ya kwamba ambao walibadilisha. Sasa turudi kwa hiyo quotation, mtumishi, tuimalizie.
Quotation inasema,
Ngoja kidogo. Kwa hivyo nyumba anasema itekwe nyara na zile vyombo ambazo ziko ndani zichukuliwe, kwa sababu walikuwa wanaongea kinyume na siku yao ya kuabudu. Twende na hiyo quotation.
Hii katekism.
Hapana, si catechism tumeshamaliza.
Wanasema mambo hiyo.
Ni 2SM 390.1.
2SM.
Hapo mahali penye tulikuwa kabla hatujaingia kwa catechism, kuthibitishia Wasabato ambao wako katika umbrella moja ya jinsi ya kwamba hii ambayo wamewaletea wamekubaliana na Wakatoliki. Mtu yeyote ambaye atapatikana katika hii ibada ya Wasabato under General Conference, wewe ni Mkatoliki pure.
Wacha tuende kwa quotation ambayo
Hawa ni Wakatoliki, twende.
Wacha tuende kwa quotation ambayo italeta nini vizuri.
Hapo hata hii ilikuwanga inamalizia kusema.
Ngoja kidogo mtumishi, wacha amalizie hii.
Ndio hii inataka kumalizia, maana yeye anaenda ingine.
Oh, hebu malizia hiyo.
We cannot now enter into any new organization.
Unasikia? Wasabato ambao wameshikilia misingi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka kabla ya ulimwengu kuumbwa hawawezi kuingia katika muunganiko Mpya.
mpya. For this would mean apostasy from the truth.
Kwa sababu hii itamaanisha nini? Apostasy.
Apostasy, uasi.
Uasi. Watakapoingia katika mfumo mpya watakuwa wameingia katika Na ndio maana Wasabato ambao wako under GC wameingia katika uasi kwa kukubaliana na mafundisho ya Wakatoliki.
uasi.
Endelea.
Imeisha.
Imeisha? Mtumishi, hebu umepata gani hiyo ingine?
Great Controversy.
Great Controversy, GC.
568 paragraph 2.
Na hizi ni vitabu ambazo mnazikubali ya kwamba ni zenu. Sikia jinsi mnavyosema.
Nani ako na Kiswahili?
Kuna mtu ako na Kiswahili GC? Leta mtumishi. Hebu nishukulie pale.
Oh, Kiswahili hata
Ubarikiwe sana. Hizi vitabu tunahitaji, mtumishi.
Niko nayo hapa.
Aha.
Tunasoma kitabu kinaitwa Great Controversy 568 Paragraph 2.
Twende.
Inasema,
Inasemaje?
Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao.
Sasa naomba tuende polepole na msikie kwa nini watu wa Present Truth wamejitenga na hii ibada ya uongo ya Wakatoliki. Huyu mwandishi anasema ya kwamba, na huyu ni Ellen G. White ambaye mnamkubali ya kwamba alikuwa ni nabii. Sikia jinsi anavyosema na hiki, inasemaje?
Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao.
Wakatoliki wanaweka misalaba katika makanisa yao, na ndio hii mumepewa, mnaweka katika kanisa lenu. Twende.
Juu ya madhabahu yao.
Kumbe Wakatoliki wanaweka misalaba katika Katika madhabahu, Pulpit yao.
Katika mabaya. Pulpit.
Je, Wasabato mumeweka msalaba katika pulpit? Ukweli ama uongo?
Kweli.
Endelea.
Inasema kila mahali panaonekana alama ya msalaba,
Kila mahali panaonekana alama ya msalaba, Hata katika lesoni.
hata katika lesoni. Inasema hivi.
Inaendelea kusemaje, mtumishi?
Kila mahali panaonekana alama ya msalaba.
Kila mahali panaonekana alama ya msalaba.
Kila mahali unaheshimiwa na kutukuzwa na kusifiwa sana kwa nje. Lakini mafundisho ya Kristo yanazikwa chini ya lundo
Lakini mafundisho ya Kristo yanazikwa chini ya lundo
kubwa la mapokeo yasiyo na maana.
Oh, katika mapokeo yasiyokuwa na maana. Kwa hivyo kumbe hawa watu hawafuati misingi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka, wanafuata mapokeo.
Mapokeo.
Wasabato wanafuata mapokeo kutoka kanisa la Katoliki ambalo liko Vatican kule Middle East. Twende.
Inaendelea kusema tafsiri za uongo,
Tafsiri za uongo ambazo zimeingizwa katika ibada ama church manual ambayo mnatumia na kuienzi sana,
ama church manual, na masharti makali,
na masharti makali ambayo mnawekea wale watu ambao watajaribu Watajaribu kupinga hiyo imani ambayo mumeingia katika uasi.
Kupinga. Kwa mfano, ukipinga church manual, wewe si mshiriki wa kanisa hilo.
Kwa mfano, Mtu yeyote ambaye atajaribu kupinga church manual si mshirika wa Wasabato.
Wewe unaitwa offshoot.
Unaitwa offshoot.
Pinga pia
Majina ambayo hata Wasabato wa awali akina Ellen G. White, akina William Miller hawakuwahi kuita wale watu ambao walikuwa wanapingana na imani yao. Nyinyi kuita watu offshoot mlitoa wapi? Ehe.
Maneno ya Mwokozi kuhusu ushupavu wa kutobadilika kwa Wayahudi unahusiana na uzito mkubwa sana viongozi wa kanisa la Romani Katoliki. Wao hufunga mizigo mizito na kutwika watu mabegani mwao na wasitake wenyewe kuinguza kwa kidole chao.
Oh, kumbe hawa wanawekelea watu mizigo mizito ili wakaweze kuipepa, lakini wao wenyewe hata kuinua hawawezani nayo. Unaona? Sasa mtu yeyote ambaye atajaribu kupinga church manual ama yeyote ambaye atajaribu kupinga fundisho la the Trinity, mnaamini ya kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Mtu yeyote ambaye atajaribu kupinga hilo fundisho atatolewa katika ushirika, Atatolewa katika ushirika, unafutwa katika kile kitabu cha orodha ya washiriki, ya kwamba sasa wewe umeondolewa na hufai hata kutumia vitabu za roho ya unabii katika mafundi.
Ushirika. Mafundisho.
Hata wanakataza mpaka kutumia nyimbo. Wangapi wameona mpaka mtumishi Ndacha anaambiwa kama kwa kweli umejitenga na imani yetu, vitabu za roho na unabii uachane nazo, na hata nyimbo uachane nazo, wataachana nazo. Sasa watu wa Present Truth na watu wale wa Sabato ambao wako under GC, ni akina nani ambao wameondokea misingi?
Wa GC wameondokea misingi.
Si ni wao wameondokea? Si ni wao wameondokea? Kwa hivyo kama wameondokea misingi ya ukweli ambayo ilikuwa imewekwa na Mwenyezi Mungu, ni nani ambao wanafaa kukatazwa kutumia vitabu za roho ya unabii?
Ni hao.
Si nyinyi hamufai kutumia?
Ndio.
Mbona mnatupika vita chameni na ukweli ndio hii?
Nani?
Na kama tunaongea uongo, mtuthibitishie the reed na msalaba mlitoa wapi kama si Katoliki? Na mumeungana na makanisa yote ya Sunday, kwa sababu watu wote wa Sunday, japo ya kukuwa na majina mbalimbali, ni kama baba anapokuwa na mtoto mmoja anamuita Mwangi, mwingine anamuita Wanjala, mwingine anamuita Mwende, mwingine anamuita Johnston, lakini wote ni watoto wa baba Na mama yao ni Yule mama ambaye amezaa makanisa yote ulimwengu mzima ni Catholic.
mmoja. mmoja.
Na ni mama kahaba.
Mama wa
Kwa hivyo kama mama kahaba anapozaa watoto, sana sana watoto makahaba, na lazima wafuate tabia ya mama yao. Ndio maana wamekubaliana na ibada ya Na ndio maana hata nyinyi ambao mnajiita masalio kanisa ya Mwenyezi Mungu mmeingia katika ibada ya uongo, Mmekubaliana na Wakatoliki.
yao. Ya uongo.
Kwa hivyo wakati Sunday law inaenda kusimamishwa, ndugu zangu, wacheni niwaambie, mnaenda kukubaliana na Sunday law.
Naenda kuzama.
Saa hii imebaki ni jina tu Wasabato, lakini ukweli ni kwamba wameondokea misingi, wameondokea misingi.
Misingi ya
Hakuna ukweli tena iko pale. Mtumishi, ulikuwa umemaliza andiko. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunafaa kujua sana, ndugu zangu, tunapoongelea kuhusu kanisa, unajua kuna watu, kuna kikundi inajiita The Blessed Truth, wametoka kanisa, wametoka kanisa.
Kanisani. Kanisani.
Kwa hivyo, kwani kanisa ni jengo ambayo imejengwa na matofali na simiti na mawe wakachanganya na maji?
Hapana.
Hapana, hilo si kanisa, hilo si kanisa. Hilo kanisa lilikuwa limejengwa na Suleimani kule katika nchi ya Israeli, na ni Mungu alimbaye. Si hapo tuliangalia nini last Sabbath, tukaona ni Mwenyezi Mungu alikuwa amesema ya kwamba mniende mnifanyie mahali pa kufanyia ibada.
Ibada.
Ndio maana kanisa liliche.
Lijengwa.
Sasa angalia venye Yesu Kristo wakati ambapo alikuja akaingia katika hilo hekalu vile alifanyiwa. Hebu nisomee Luka 4 mstari wa 16. Yaani wale watu ambao wako under GC wamekubali ibada ya Mafarisayo kabisa. Mtu yeyote ambaye ataingia katika hilo hekalu ajaribu kupinga ukweli wao, wanakutoa nje jinsi wanavyoenda kutoa Yesu Kristo, wanaenda kumuua. Soma andiko.
Nasema hivi.
Inasemaje?
Akaenda Nazareti hapo alikolelewa.
Akaenda Nazareti hapo mahali ambapo alikuwa amelelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi Kama ilivyo. Oh, kumbe Yesu Kristo ilikuwa desturi yake kuingia katika sinagogi siku ya Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Tuende.
Akasimama ili asome.
Akasimama ili asome vile mimi nimesimama ili nikaweza kufundisha.
Kufundisha.
Tuende.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Ah, ngoja we shikilia hii mtumishi, acha kulala. Nipatie hiyo kitabu sasa. Si anapewa kitabu na ameingia katika sinagogi siku ya Sabato. Ah, nipatie. Tuende.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Kumbe Yesu Kristo akafungua kitabu cha nabii Isaya,
Akafungua chuo. Akafungua chuo,
akafungua hiyo chuo,
akatafuta mahali palipoandikwa.
Oh, kumbe Yesu Kristo alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa ni mwalimu na anajua kusoma.
Ndio. Ndio.
Akatafuta mahali ambapo ilikuwa imeandikwa, acha endelea na fundisho.
Roho ya Bwana i juu yangu,
Akatafuta mahali ambapo ilikuwa imeandikwa, roho ya Bwana i juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema.
kuwahubiri masikini habari njema.
Yes.
Ehe.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao
wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona Ehe.
Tena.
Kuwaacha huru waliosetwa.
Unaona, sema Farisayo wamekaa wanasikiliza vile mwalimu anasoma.
Ndio.
Hebu jaribu kuimagine ni nini kilikuwa kinaendelea kwa akili zao. Endelea na fundisho usikie.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kutangaza mwaka wa Bwana ambao ulikuwa umekubaliwa, ulikuwa umekubaliwa kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amekuja kutolewa kama dhabihu kwa niaba ya dhambi za wanadamu.
Kubaliwa.
Ile mtu ambayo manabii walikuwa wametabiri ya kwamba kuna mmoja atakayekuja ulikuwa umefika. Ndio maana anatangaza mwaka uliobarikiwa na Bwana. Tuende.
Akakifunga chuo.
Ah, Kristo alipomaliza akakifunga chuo, akafanyaje?
Akamrudishia mtumishi.
Akamrudishia yule mtumishi ambaye alikuwa amempatia.
Amempatia.
Sasa sikia, hapo ndipo nataka tukue makini sana kwa Wasabato under GC. Twende.
Akaketi.
Na Akaketi.
Akaketi.
Sikia.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi.
Kumbe hiyo sinagogi ilikuwa na Ilikuwa na watu na walikuwa wanamsikiliza Yesu Kristo akifundisha.
Na watu.
Vile mimi niko hapa nikifundisha, si kuna watu wamekaa wananisikiliza. Kumbe wakati Yesu Kristo alikuwa anafundisha, alikuwa anasoma hiyo kitabu cha nabii Isaya, kuna watu walikuwa wanamsikiliza.
Wanamsikiliza.
Tuende.
Wakamkazia macho.
Wakamkazia macho. Ehe.
Akaanza kuwaambia.
Kumbe Yesu Kristo baada ya kumrudishia chuo akaanza kuwaambia,
leo maandiko haya,
nyinyi sikieni Mafarisayo, Haya maandiko
yametimia masikioni mwenu.
Yametimia masikioni mwenu.
Wakamshuhudia wote. Wakamshuhudia wote.
Wakamshuhudia wote.
Wakiyastaajabia maneno ya
Wakastaajabu yale maneno ambayo Kristo alikuwa ameyasema. Twende.
Yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, Huyu siye mwana wa Yusufu?
Akasemaje? We, huyu si mwana wa Yusufu?
Akawaambia,
Ngoja, huyu si mwana wa Yusufu? Hawa watu wa Present Truth si ni wale tunawajua? Si huyu Steve tulikuwaka na yeye Diamond?
Ndio.
Si huyu John tulikuwaka na yeye?
Ndio.
Si huyu Ndacha tulikuwaka na yeye?
Ndio.
Si huyu Franka ambao wanajiita the Present Truth tulikuwaka na wao?
Ndio.
Si hawa tunawajua?
Ndio.
Si huyu anatoka Ujaluoni? Si huyu anatoka Ukambani? Si huyu anatoka Mount Kenya? Si hawa watu tunawajua? Tuende.
Akawaambia, hapana shaka.
Hapana shaka.
Mtaniambia methali hii.
Mtaniambia methali hii.
Tabibu, jiponye nafsi yako.
Rudia mtumishi vizuri.
Tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu,
Yale maneno ambayo tulisikia ya kwamba yametendeka kule Kapernaumu,
yatendeke na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Yatendeke na hapa katika nchi yako Mwenyewe.
mwenyewe.
Twende.
Akasema, amini nawaambia ya kwamba,
Akasema, amini nawaambia ya kwamba
hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Oh, kumbe nabii wa ukweli ambaye anashika sheria na amri za Mwenyezi Mungu na anabaki katika misingi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu kabla ya ulimwengu kuwepo, hawezi kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Hawezi kukubalika katika nchi yake mwenyewe. Kwa hivyo katika historia tunayokaa, ukiona mtumishi ama nabii ametokea na anakubalika kwao, anza kukua na doubt, ni ujumbe gani ambaye ameleta? Si Ezekiel wa Mombasa anakubaliwa kwao?
Ndio.
Kama angekuwa ana ujumbe ya ukweli, angekuwa anakubalika kwao?
Hapana.
Hata angekataliwa mpaka na wazazi wake. Lakini kwa sababu amekuja na injili ya uongo, nitakurudisha nyota, utapokea magari, utapokea kutoka container kutoka China, na hata hujawahi uza njugu, nitakurudishia nyota. Imefanya watu wa kwao wakamkubali na nchi yote. Saa hii nakuambia Ezekiel is the millionaire. Wacha nikwambie, is the millionaire. Injili ya nyota, nitakurudishia nyota.
Ndio.
Watu wanapanda magari kutoka Busia kule kwetu Mpaka Uganda, hata wengine wanatoka Nigeria na mamilioni ya pesa wanapeleka kwa Ezekiel.
hata Uganda.
Mtu arudishiwe nyota. Ulikuwa na magari mbili, ikapotea wakati wa COVID, unaenda kwa Ezekiel akurudishie nyota. Unafikiri anakurudishia bure? Yeye ni mwendawazimu, anafanya kazi ya bure?
Hapana.
Anafanya kazi ya bure?
Hapana.
We, usicheze na nabii ambaye ameshika na kushikilia misingi ya ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka. Kwa hivyo point ndio hii. Hakuna nabii ambaye anaweza shikilia sheria na amri za Mwenyezi Mungu na misingi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiweka anaweza kukubalika katika nchi ya Malizia andiko usikie.
Nchi yao.
Lakini kwa hakika nawaambia.
Lakini kwa hakika Yesu Kristo anawaambia wa Mafarisayo waliokuwa katika sinagogi, lakini kwa hakika ninawaambia.
Palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli.
Oh, kulikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli Zamani za nabii Eliya.
zamani za Eliya. Wakati mbingu zilizofungwa miaka 3 na miezi 6.
Wakati mbingu zilifungwa mvua isinyeshe siku ngapi?
Miaka 3 na miezi 6.
Miaka 3 na miezi 6.
Njaa kuu ikaingia nchi nzima.
Njaa kuu ikaingia katika nchi nzima.
Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo.
Wala Eliya Hakutumwa katika mmojawapo,
ila kwa mjane mmoja wa Sarepta.
Ila kwa mjane mmoja wa Sarepta.
Katika nchi ya Sidoni.
Katika nchi ya Sidoni.
Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli.
Tena kulikuwa na wenye ukoma wengi katika nchi ya Israeli.
Zamani za nabii Elisha.
Zamani za nabii Eliya.
Wala hapana aliyetakaswa ila Naamani, mtu wa Shamu.
Mtu wa Shamu.
Wakajaa ghadhabu.
Unasikia? Mmesikia?
Ndio.
Rudia mtumishi, watu hawajasikia.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Rudia.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Wasabato sikieni. Eti wakafanya nini?
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Baada ya Yesu Kristo kufungua kitabu cha nabii akakisoma.
Isaia, Akakisoma.
Eti wakafanya nini mtumishi?
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Malizia andiko. Ehe.
Wakaondoka wakamtoa nje ya mji.
Hawa Mafarisayo wakamshika Kristo baada ya kuwaonyesha ukweli ya kwamba ni mimi nilikuwa nimetabiriwa na Musa na manabii na Daudi ya kwamba nitakuja kuwaondoa katika mikono ya watumwa. Angalia kile walimfanyia. Eti walifanyaje mtumishi? Walimtoa.
Wakaondoka wakamtoa nje ya mji,
Wakaondoka wakamtoa nje ya mji,
wakampeleka mpaka ukingoni mwa kilima
wakampeleka mpaka ukingoni wa kilima wakiwa na nia gani? Ehe.
ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Malizia. Wapate kufanya nini? Si walikuwa wanataka kumuua
Kumtupa chini.
Ndio.
baada ya kuambiwa ukweli?
Ukweli.
Si hivyo ndivyo Wasabato wanakasirika baada ya kuambiwa ukweli ya kwamba umeondokea misingi ya ukweli ambayo ilikuwa imewekwa na manabii akina dada Ellen G.
Ndio.
White, akina William Miller walikuwa wameiweka ya kwamba injili ya malaika watatu inafaa kushikiliwa mpaka mwisho wa daha.
Ndio. Madahari.
Mbona mmeondokea? Kwani Kristo amerudi? Kwani Kristo amerudi ndio muondokee?
Hajakuja.
Na wapi ilikuwa imeandikwa ya kwamba akirudi itaondoka?
Hapana.
Hii haiwezi kuondoka hii. Hii misingi haiwezi kuondoka. Unaona?
Wacha tusome.
Kwa hivyo
Acha tusome. Hiyo haiwezi ondoka.
haiwezi kuondoka kamwe kabisa, haiwezi kuondoka. Na wale ambao wameondokea, unless warudi katika misingi ya ukweli, ndugu yangu, mnaenda kupokea chapa ya mnyama.
Nasoma tu.
Hiyo hatuwezi kuwadanganya unless mjiondoe. Na wacheni niwaambie, SDA under General Conference haiwezi kuisha. Ibada ya Waislamu haiwezi kuisha. Ukatoliki haiwezi kuisha. Yule mtu tu ambaye anaweza kutoka, kabla haujasoma Ufunuo 18 mstari wa 4. Sikia kile ambacho unafaa kufanya baada ya kukubali ya kwamba kumbe watu wa Present Truth wanaongea ukweli. Soma andiko.
Inasema Ufunuo 18:4 inasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Inasemaje? Inasema Sasa hii peke yake ndio sauti inaweza kuokoa mwanadamu, kwa sababu tumesema ya kwamba Ukatoliki haiwezi kuisha, Uislamu haiwezi kuisha, wala SDA hata General Conference haiwezi kuisha. Kile kitu ambacho kinafaa kufanyika kwa mtu as a personal ndio hii. Sikia, rudia mtumishi.
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Inasema, kisha Yohana akasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapiko yake. Hiyo peke yake ndio injili inaweza kuokoa mtu as an individual. Na John, mbinguni hatuwezi enda tukiwa wawili.
Hapana.
Eti kwa sababu mimi na wewe ni marafiki.
Hapana.
Eti kwa sababu sisi wote ni Wasabato.
Hapana.
Hapana.
Unaenda peke yako.
Unaenda peke yako.
Ndio.
Hata siku ya hukumu. Si eti wewe ulikuwa mwizi, mimi nilikuwa mwizi, kwa hivyo tunasimama mbele ya kiti cha rehema wawili, eti tulikuwa na tabia the same. Unaenda peke yako.
Peke yako.
Yeremia
Yesu Kristo atakaporudi, atakapokuwa akifufua watu wale ambao walimwamini wakakufa wakiwa wameamini injili yake, atakufufua ukiwa peke yako, ukiwa peke
Peke yako.
Nasoma Isaia, Yeremia 51:6 pia.
yako.
51:6 inasema.
Kwa sawa?
Soma mtumishi.
Inasema hivi.
Rudia kwanza hiyo kitabu wasikie.
Kitabu ni Yeremia 51:6. Maandiko matakatifu yanasema, kimbieni kutoka katikati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Inasemaje? Kila mtu ana ajiokoe nafsi yake. Kila mtu na ajiokoe ama wajiokoe.
Ajiokoe nafsi yake. Ajiokoe.
Ajiokoe.
Ajiokoe ama wajiokoe.
Ajiokoe.
Ajiokoe.
Ni wingi ama umoja?
Umoja.
Umoja.
Si, rudia.
Singular.
Wazungu wanasemaje?
Singular. Singular.
Yani is one. Unafaa kujiokoa ukiwa peke yako.
Peke yako.
Ukiwa peke yako, hata wakati Sunday law itakuja kusimamishwa, usitafute kevo. Kufa ukiwa peke yako.
Peke yako.
Kama utakataana na ukweli, kataa ukiwa peke yako.
Peke yako.
Si kuanza kupiga simu useme unajua mimi nimenaswa hapa Njenga. Hapana. Eti mimi nimepatikana job. Sasa nifanyaje Steve? Kufa peke yako.
Peke yako.
Simama na ukweli. Kama unataka kutolewa kichwa kwa sababu ya ukweli, si wewe peke yako. Kuna wale ambao walikatwa kichwa kwa sababu ya ukweli.
Na ukweli.
Ukitaka kuondokea, ondokea ukiwa peke yako. Soma hiyo quotation mtumishi sasa.
Nasema
Inasemaje? Kwanza ni kitabu gani?
2SM 385 paragraph 2.
2SM 385.
Paragraph 2.
Paragraph 2. Sikia.
Anasema, a company was presented before me.
A company was presented before me
under the name of the Seventh Day Adventist, who were advising that the banner or a sign which makes us a distinctive people should not be held out strictly.
Si ututafsirie mtumishi ili kieleweke vizuri.
Anasema
Si wote tulifika university ama namna gani?
Ndio.
Kila mtu lazima aelewe hii ni darasa la na kujifundisha.
Ndio. Ndio.
Hebu itafsiri mtumishi.
Anasema a company was presented before me. Anasema kwamba kikundi kiliwasilishwa mbele yake.
Kumbe kuna kikundi ambacho Kiliwasilishwa mbele yake. Twende.
Under the name of the Seventh Day Adventist.
Under the name of the Seventh Day Adventist.
Chini ya jina la Waadventista wa Sabato.
Wa Sabato.
Who were advising that the banner or sign which makes us a distinctive people should not be held out strictly.
Unasikia?
Strikingly.
Ambao walikuwa nasema walikuwa na ana advise kutoa maoni yao kwamba banner ama bendera ama ishara ambayo inayotufanya sisi kuwa tofauti na watu wengine
Kutoa maoni ama logo ambayo ingefanya sisi tukue tofauti na watu wengine, ambayo ni ya malaika ambayo inabeba ujumbe wa malaika watatu.
Should not be held out strictly.
Haiwezi kufanya nini?
Haipaswi
Kuchukuliwa kwa uzito.
Kuchukuliwa kwa uzito.
kuchukuliwa kwa uzito.
Hii logo ya Wasabato ya ujumbe wa malaika watatu haifai kuchukuliwa kwa uzito.
Kwa uzito.
Kwa uzito.
For they claimed it was not the best policy in securing success to our institutions. Ama walisema ya kwamba haikuwa policy ni sheria.
Policy.
Haikuwa sheria ambayo ingeweza kufanikisha
Success, mafanikio.
Mafanikio katika institution. Institution
Ni makanisa na mashule, mahospitali pia vitu kama hivyo.
Hiyo miungano.
Tena sema this distinctive banner
Hii logo ya Wasabato
is to be borne through the world.
Ingefanya nini?
Ingeshikiliwa na Wasabato.
Ingeshikiliwa na Wasabato
to the close of probation.
Mpaka kufungwa kwa historia ya dunia.
Mpaka kufungwa kwa historia ya dunia. Lazima wangeshikilia hii ujumbe wa malaika watatu mpaka kufungwa kwa historia ya dunia.
Ya dunia.
Lakini hawa ambao walikuwa presented ama walionyeshwa ama Ellen G. White alionyeshwa katika maono wakiwa wanasheria wa Katoliki wanasema ya kwamba si lazima, si sheria ambayo si sheria ya lazima watu washikilie ujumbe wa malaika Watatu.
Watatu.
Anasema hivi, acha niende hapo. Anasema
In describing
in describing the remnant people of God, John says, "Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandment of God and the faith of Jesus."
Si anaquote Biblia. Ufunuo wa Yohana ngapi?
14.
14:12.
14, 14:12. Wale ambao wanashikilia sheria na amri za Mwenyezi Mungu, Za Mwenyezi Mungu.
Za Mwenyezi Mungu.
Twende.
Sasa baada ya kuona ya kwamba ama baada ya kuonyesha ya kwamba watu waliokuwa wanatoa maoni yao kwamba hiyo haipaswi kushikiliwa, hapo chini walipiga hatua na hatua waliopiga ya kuiondoa,
Kushikiliwa Twende. Oh.
ya kuiondoa.
Kumbe baada ya kusema ya kwamba hii ujumbe si lazima ishikiliwe kwa makini kisheria, waliamua kuiondoa.
Anaendelea kusema Kuiondoa.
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 Na si ni ukweli ni kuondoa waliondoa.
Ndio.
So waliondoa wakaleta hii.
Hii ya msalaba.
So waliondoa wakaleta hii ya msalaba na miali ya moto ambayo the spirit of prophecy haikuwa imeongelele.
Imeongelelea.
Tumalizia andiko, mtumishi.
Inasema this is the law and the gospel. The world and the churches are uniting in harmony in transgressing the law of God.
Oh, eti makanisa, dunia na makanisa
Dunia na makanisa yanaungana pamoja kwa usawa katika uvunjaji wa sheria ya Mungu.
Kumbe wanaungana pamoja kwa uvunjaji wa sheria ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Swali, kwa kweli sasa hii makanisa yameungana na dunia?
Ndio.
Wameungana?
Kabisa.
Wameungana aje?
Wanashirikiana Katika mafundisho.
Katika mafundisho.
Wanashirikiana number one katika Na katika imani wote wanakubaliana hata saa hii.
Mafundisho.
Kwani Wasabato ambao wako under GC wakitaka kufunga mkutano wa President Tutu wanatumia kina nani? Si wanatumia serikali? Si wanatumia serikali? Mbona wasije wakasema kama mna injili ambayo iko tofauti na yetu tusisemesane, tujue ni akina nani wameondokea ukweli?
Ukweli.
Si wanakimbia police station na kwa TO na kwa chief, endeni mfunge ile mkutano ambayo iko ambayo inaendelea pale Mukuru kwa Reuben. Sawa? Si mkutano mingi sana imefungwa.
Kabisa.
Wanashirikiana kabisa. Na kitu ingine, wacha niwapatie nini ile ambayo watu wanaweza kuelewa vizuri. Wangapi ambao wameshawahi ona siku ya the holiday ikisherekewa mahali kama Kasarani ama hapa Moi? Wakati kabla sheria haijaanza, sherehe haijaanza, tunakuwa na maombi. Tunakuwa na maombi. Na watu wote wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mumo. Si wanaita watu kuomba. Kikundi ya kwanza kuomba wanakuanga ni akina nani? Waislamu. Wanakuja kufanya maombi. Si wanaombea hiyo mkutano ili ifanikiwe. Mwenyezi Mungu akaweze kuilinda. Grupu ya pili ni akina nani?
Wahindi.
Si Wahindi pia wanaitwa, wanaomba. Kwani Wahindi na Waislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu mmoja?
Hapana.
Wanaabudu Mungu mmoja?
Hapana.
Kikundi ya tatu kuitwa ni akina nani?
Wakatoliki.
Catholic, the priest.
Hao ndio wa kwanza.
Hao ndio kumbe wanakuanga wa Na hiyo ndio kanisa ambayo imejaa dunia mzima kulingana na kitabu gani?
Wa kwanza.
Ufunuo wa Yohana 17. Nikaona mnyama mwingine na juu yake alikuwa amekaliwa na mwanamke kahaba. Sawa?
Ndio.
Si hiyo vikundi yote inafanya maombi. Wanaombea kina nani?
Na wazee wale ambao wa imani ya kama ni
Wanaombea viongozi wa serikali.
Wa serikali.
Wa serikali. Si hata mimi niliona juzi wakiita wale wasee wa
Kitabu.
Utamaduni. Wazee wa utamaduni.
Utamaduni. Utamaduni.
Ndio.
Wanaweza ita Mkikuyu ama Mluhya ama Mkamba ama Maasai.
Masai.
Kwani hawa watu wote wanaomba Mwenyezi Mungu mmoja?
Hapana.
Hawawezi. Ndio ujue ya kwamba hawawezi omba Mwenyezi Mungu mmoja. Wanakutana pale kufanya ibada moja.
Ndio.
Si uchukue priest Muislamu, Msabato, Mkorino ama wale wa nini, waweke mahali pamoja, useme tunataka kujifunza kuhusu kitabu cha Yohana 17 mstari wa Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliye mtu.
3.
Huyo Mungu wa pekee ni nani? Uweke mjadala kwa meza, uanze kujadiliana, tuone kama hiyo nyumba haitawaka moto.
Itawaka moto.
Itawaka moto. Hawawezi kuelewana, lakini pale
Wanakubaliana.
Wanakubaliana. Haya, maliza hiyo quotation mtumishi.
Unasema in tearing away God's memorial and in exalting a Sabbath that bears the signature of the man of seal. But the Sabbath of the Lord their God is to be a sign to show the difference between the obedient and the disobedient.
Oh.
I saw some reaching out their hands.
Weka tafsiri, weka tafsiri.
Ngoja kidogo mtumishi. Kuna kitu hapa ameongea muhimu sana. Eti ni nini kinatofautisha watu wa Mungu na watu wasio wa Mungu?
Sabato.
Ni Ni Sabato.
Ni Sabato. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tangu awali Mwenyezi Mungu anapoangalia duniani akitaka kujua watoto wake na wale ambao si watoto wake, anatumia nini kutambua?
Sabato.
Anaangalia Sabato.
Ndio.
Na Sabato, wale ambao tulikuwa hapa jana jioni tulijifunza ya kwamba Sabato ndio nini?
Ndio muhuri.
Ndio muhuri.
Muhuri wa Mungu.
Sawa. Na Mwenyezi Mungu kabla hajaachilia vita sitokee duniani ili kuangamiza watu, anaangalia wale ambao wako na muhuri ama wale ambao wako na Anasema ya kwamba
Ana Sabato.
Sasa kwa sababu ya muda, hebu tayarisha Ezekiel 9 verse 4, lakini kwanza malizia hii.
Inasema, I saw some reaching out their hands to remove the banner.
Oh, kwamba aliona watu wengine wakionyesha wakiondoa,
Bana.
Wakinyosha mkono
Wakinyosha mikono hivi kuiondoa
wakinyosha mkono,
kuondoa banner.
bana.
wakiondoa hiyo ama ile logo ya Wasapa.
Hiyo bana, hiyo rogo hiyo.
Ya Sabato.
Masabato.
Malizia.
And to obscure its significance.
Hiyo tunasemaje mtumishi?
Umuhimu wake.
Umuhimu wake wanaondoa bana pamoja na umuhimu wa.
Wakiondoa wake
Sasa wakati ambapo waliondoa ndio wakaleta hii, wakaleta hii.
hiyo ya msalaba.
Imeisha mtumishi? Imeisha. Haya, maliza hiyo andiko mtumishi. Tukaribisha vipindi zingine.
Ezekiel 9 verse 4.
Ezekiel chapter 9, angalia. Mwenyezi Mungu anaenda kuangamiza hii dunia.
Verse 4.
Na yule mtu ambaye atabaki peke yake. Sikia yule ambaye atabaki. Soma.
Nasema Ezekiel 9 verse 4.
Verse 4, twende.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu,
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu.
ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua.
Na Yerusalemu ya wakati huo walikuwa na Wayahudi, lakini saa hii Yerusalemu ya wakati huu ni akina nani?
Ya Wayahudi. Wa Sabato.
Si ni Wasabato? Endelea na andiko.
Naendelea kusema, ukatie alama katika vipaji vya nyuso
Mkatie alama katika vipaji vya nyuso
vya watu wanaougua na kulia
vya watu wanaougua na kulia
kwa sababu ya machukizo yote
kwa sababu ya machukizo yote
Yote.
yanayofanyika kati yake.
yanayofanyika katika Wasabato.
Yerusalemu.
Na hao wengine aliwaambia,
Na wale wengine aliwaambia,
nami nalisikia, piteni kati ya mji
sikia, wale wengine waliambiwa piteni katika mji mfanye nini?
nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma,
Nyuma yake mkapike, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma, uweni kabisa mzee na kijana na msichana.
waueni kabisa, mzee na kijana na msichana na watoto wachanga.
Oh, kumbe watoto pia wanauliwa. Kumbe pia watoto wanauliwa. Watoto pia wanauliwa.
Kuna kusamea.
Na wanasema eti Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, hawezi kuangamiza mpaka watoto.
Watoto.
Wakati wa Noa aliangamiza mpaka watoto.
Ndio.
Wakati wa Sodoma na Gomora.
Hata hivyo hivyo.
Mpaka watoto wote.
Na wakati wetu
Hivyo hivyo.
Hiyo hiyo
Hivyo hivyo tu.
jicho lisiachilie hata mumo.
Hata mmoja
Na msione huruma.
Malizia.
na wanawake, lakini msimkaribie mtu mwenye hiyo alama.
Na wanawake. Sikia, lakini msimkaribie mtu yeyote aliye na
mwenye alama
Alama.
alama. Malizia.
Tena anzeni katika patakatifu pangu.
Oh, kumbe hukumu inaanza katika patakatifu kwa Wasapa
Patakatifu.
kwa Sabato.
Sabato.
ambao wamekataa
Ukweli.
Kweli.
Ngojeni, ndio hiyo inakuja na si mbali. Malizia.
Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
Wakaanza kwa wazee ambao walikuwa katika
Akaanza na wazee wa kanisa. Nyumba, wazee wa kanisa. Ndio walianziwa.
uliza hao walikuwa wazee wa kanisa.
Ndio walianziwa.
Wazee wa kanisa kwanza wao ndio mstari wa kwa
Wa kwanza
Ya kwanza.
sababu wao baada ya mtu kukataa fundisho lolote la Wasabato ambao wako under GC, mkutano ya kwanza wanaita wazee. Huyo mtu angalia sana, huyo kijana, huyo Steve ameanza kukataana na imani yetu.
wanakuondoa.
Wanakuondoa. Sawa sawa. Kwa hivyo wacha nimalizie kusema hivi. Kanisa si jengo. Kanisa si lile jengo ambalo limejengwa na matofali na miti. Kanisa ni nini? Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 3:16. Tufungie pale.
Inasema kitabu ni Wakorintho wa kwanza 3:16.
Nasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Inasemaje? Oh, kumbe wale watu ambao wameamini injili ya ukweli wakakubali misingi ambayo ilikuwa imewekwa na Mwenyezi Mungu, kumbe ndio ambao wanaitwa heka.
Hekalu la Mungu.
Tuende.
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Oh, kumbe wale watu ambao wamekubali ukweli kutii sheria na amri za Mwenyezi Mungu ndio wale ambao wanaitwa heka, na Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Si imeeleweka?
Ndio.
Mimi naonelea wacha tufungie pale tusikule mu. Kuna mafundisho mzuri tena mzuri zaidi kuliko hii iko mbele yetu. Wacha tuombe.
Baba Mtakatifu, muumba mbingu, nchi na ardhi, tunakupa sifa na utukufu wakati huu tukisema ni asante kwa sababu ya kila jambo ambalo umelifanya. Asante kwa sababu ya kipindi cha asubuhi ambayo Mwenyezi Mungu tunataka kujifunza kuhusu ukweli, the present truth. Tumejifunza kuhusu hekalu lako pamoja na amri ambazo ulikuwa umeziweka kabla ya ulimwengu kuwepo. Mwenyezi Mungu akaweze kutusaidia tukaweze kuzitii na kuzifuata mpaka mwisho wa dahari. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na hata kuamini.